Mafuriko, milima na mabonde hazijawa kikwazo kwa mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa kuwafikia wananchi wake. Anapoifunga safari ya kilomita kadhaa, Mheshimiwa Lowassa anabisha hodi hapa katika kata ya Majengo. Awali ziara hiyo ya Mheshimiwa Lowassa imeanza katika shule ya sekondari Rift Valley ambapo amefanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa madarasa, huku akisikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi wa shule hiyo ikiwemo maji na barabara ya Migombani ambayo ni kiunganishi kikubwa kwa wanafunzi wa shule hiyo.
Nimekuja leo kwa ajili ya kukagua miradi ya kata yetu ya Majengo. Lakini nimekuja nimekuta nyuso za furaha sana, alafu zaidi nyuso za furaha za watoto wa kike wa Monduli. Nimekuja Majengo, mimi napenda kufurahi, napenda kucheka kama hivi. Nimeenjoy sana kuwaona na nimeenjoy mapokezi yenu. Nimepewa hii, sijasoma changamoto wala sitaki kusoma. Nyie mniambie mnataka nini, niwape nini, zawadi gani niwape nyie?
Na barabara kuanzia kwenye ile korongo la pale vile chini, maana unakuta mvua inaponyesha wanafunzi wakati wa kufunga shule wanapata shida kuteremkia kwenye ile barabara pale vile, na pia kwenye kunakuwa kuna shida pale, maana bodaboda zinakuwa zinapita nyingi, kuona kuta wanafunzi wengi kunakuwa kuna matatizo pale.
Kwa majina yangu matatu naitwa Elena Monsambo. Mheshimiwa Mbunge, ombi langu kubwa, tunaomba tujengee tenki la maji. Shule yetu ina uhaba wa maji.
Naomba nisitoe ahadi ya uongo, lakini mimi kule bungeni niko kwenye kamati ya miundombinu, hawa watu wa TARURA wako chini yangu. Kwa hiyo naomba niwaahidi nitajaribu, nikifanikiwa mtanishukuru, lakini sitaki kuahidi uongo. Mama ananikumbushia tenki la maji, na hilo jambo dogo sana. Tenki la maji ofisi yangu inasikia, tenki la maji Jumatatu liletwe hapa. Kwa hiyo jamani, mimi nimefurahi kuwaona. Tuombeeni afya njema, lakini naombeni mfahamu, nimeona watoto wa kike wengi sasa hivi ni nafasi ya watoto wa kike. Yaani mmetuzidi nguvu sana, wala sio uongo. Lakini kwa nasema kila sehemu nikienda, mkifanikiwa sana nyinyi watoto wa kike, msisahau akina baba nyumbani.
Mama Samia anajitahidi kutuletea miundombinu kwenye shule zetu, madarasa na mambo yote yanayohusu elimu mazuri. Kwa nini tusisome na tumeambiwa elimu bure? Kulifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi kule, basi na hapa naomba nao tupokee, tuone namna itakalowezekana, basi tuende tukawapambanie wapate angalau kidogo. Tutakuja kwenye umaliziaji wa bweni, lakini pia tutakuja na kwenye utaratibu wa kuweza kuwapatia vitanda. Yaani kwa Majengo mimi napaombea. Kwa sababu najua watu wa Majengo kama wanaweza kujitoa kutafuta kujenga wenyewe, hapo serikali tunakuja kumalizia. Wana nia nzuri na naamini kabisa mbunge wetu haya utayabeba.
Lakini tunashukuru Mungu, wadau waliona kwenye TV, mpaka sasa tumechangiwa, hajatoka hata senti 5 mfukoni kwangu. Mpaka sasa tumechangiwa vitanda 20. Kwa hiyo na hivi vingine vitakuja vingi. Kwa hiyo yani hapa hatujachukua idadi, lakini vitanda ambavyo vinatengenezwa kule vitanda zaidi ya 200.
Aidha, katibu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Monduli Rukia Mbasha ametoa rai kwa wale wote wanaobeza jitihada za mbunge.
Kwa hiyo tutaleta na hapa kidogo, hamna shida.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Lowassa amefanya ukaguzi wa ujenzi wa vyoo katika shule ya msingi Mto wa Mbu, mradi unaotekelezwa kwa fedha za mfuko wa jimbo.
Kwani kazi kubwa inafanyika na mbunge katika jimbo hilo. Ridhwan Kombo, Monduli Online TV.
Hata hivyo, ziara hiyo ikaendelea kwa mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Majengo, ambapo mbunge wa jimbo la Monduli amezungumza na wananchi wa jimbo hilo na pia kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi katika kata ya Majengo. Aka wakazi wa kata ya Majengo kuendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani serikali yake imekuwa na uwajibikaji mkubwa ikiwemo kutekeleza miradi mbalimbali katika bonde la Mto Mbu ambapo kwa sasa takriban bilioni 20 zitatolewa kwa ajili ya kuendeleza bonde la Mto wa Mbu kwenye upande wa kilimo.
Lakini naombeni leo niongee jambo moja tu, na niongee kwa msisitizo mkubwa sana. Hili bonde halijawahi kuguswa tangu miaka 70. Tulikuja kufanya mkutano na Waziri Bashe, alikuja mzee wetu akaelezea vizuri sana kwa kirefu sana. Na Bashe waziri wetu wa kilimo akasema Mungu akimjalia atavuruga hili bonde lote. Mungu akimjalia atavuruga bonde lote. Jamani, sio jambo dogo. Hiyo mambo ilifanyika miaka 70 wakati ule wa kina Mzee Nyerere na wengine. Leo baada ya miaka 20 na hili bonde hili serikali imekuja kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa bonde lenu tu. Naongea hivi kwa msisitizo mnielewe. Najua kuna watu wametoka mpaka mikoa mingine ya mbali sana, wamekuja kuchukua maeneo kwa sababu uchumi huu utafunguka vibaya sana. Naombeni mama zangu, kwanza mnanidekeza mpaka waongea pale nataka kulia kidogo. Mimi niwalipe nini? Sina cha kuwalipa kwa maana ya hela hivi sina. Lakini kama Mama Samia Suluhu Hassan ameruhusu mradi wa shilingi bilioni 20, hii ardhi hii baada ya miaka miwili haikamatiki tena. Haikamatiki tena. Haikamatiki tena. Kwa naomba nichukue mkutano huu kusisitiza, na waombeni sana. Hii fursa ambayo inakuja ni mabilioni ya pesa, sawa, kila Mtanzania na haki sehemu yote, lakini nyie mna haki zaidi. Sawa? Hapa kwenu mmemtuma mtoto wenu, amewaletea hiyo kodi za walipa kodi za Watanzania. Kwa hiyo mzitumie hiyo fursa, muitumie vizuri.
Aidha, katibu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Monduli Rukia Mbasha ametoa rai kwa wale wote wanaobeza jitihada za mbunge, kwani kazi kubwa inafanyika na mbunge katika jimbo hilo.
Lengo la ziara yake ni kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nyinyi wananchi mlimpa kibali ndani ya miaka 5. Sasa ni mwaka wake wa 3 unaenda kuisha kuingia mwaka wa 4, ili mwakani 2025 aweze kusema majukumu yale ambayo mlimpa ameafikia wapi. Lakini katika ziara yake hii pia, ukiacha kuja kukagua utekelezaji wa ilani, lakini kuja kusema yale ambayo tunakusudia kuyapata au ameyasimamia kuyapata. Pamoja na hayo yote, amekuja pia kuchukua na changamoto kwa sababu bunge linaendelea. Watu wanasema mbunge tangu achaguliwe haonekani. Ni watu wengi, kata nyingi, maeneo mengi. Hiyo sisi hatukatai kwamba baadhi ya maeneo hajafika, lakini kuna baadhi ya maeneo kafika. Lakini hii yote ilitokana na changamoto moja. Tangu akiwa kwenye kampeni mwaka 2020, baba yake mzazi aliugua, Mheshimiwa Edward Lowassa. Alipougua hakusimama tena hadi umauti ulipomkuta. Na mbunge wetu ambaye ndo kijana wake mkubwa alikuwa akipambania uhai wa baba yake. Pale Mungu alipomchukua, aliamua kushukuru Mungu na kurudi kufanya kazi ambazo nyinyi mlimpa.
Miaka mitatu mzee Lowassa amelala kitandani, na kijana wake ambaye alikuwa akimtegemea kuhakikisha ataokoa maisha yake ni yeye Fred Lowassa. Leo Mwenyezi Mungu amemchukua kijana, amerudi kwenye jimbo lake na kuendelea kufanya kazi. Sasa kumekuwa na watu ndio hoja zao za kutafutia ubunge ndani ya jimbo hili. Wanasema kwamba mbunge haonekani jimboni. Mbunge wetu si mtu wa maneno, hayuko jimboni, yuko kumuuguza mzee, na Dodoma alikuwa akishiriki miradi ya maendeleo imekuja. Hapa kwenye kata hii hakuna mradi wa maendeleo yote ulikuja? Kuna mradi unakuja wenyewe kama mchicha au mbuyu unajiotea wenyewe? Si lazima kutakuwa na kiungo mchezeshaji aliyechezesha? Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ridhwan Kombo, Monduli Online TV.